Tuko maeneo ya Siaya County, Ramula ama ukipenda Gem, na tumekuja kwa boma la mwenda zake ambaye anaitwa Ezekiel Otuoma, na hapa tuko na anti yake, labda ajiintroduce kwa majina, alafu tuanze interview leo. Labda jina lako ni nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Dibora. Ya sasa ya nyumbani penye nimeoleka naitwa Dibora Kasa.
Ehe,
Ya sasa Ezekiel ni anti wangu.
ehe.
Sasa nyanya ya Otuoma ndiye mama mkubwa. Mama yangu naye ni mama mdogo kwa boma.
Okay. So labda maisha ya mwenda zake Ezekiel ya hapo awali akiwa mtoto ilikuwaje, ama mlimlea vipi?
Ezekiel vile babake alikufa, mama yake akaanza kufanya kazi Nairobi.
Mm.
Sasa Ezekiel alikuwa akiishi hapa na nyanya yake. Mama alikuwa akijitafutia, akileta pesa nyumbani, nyanya akiishi na yeye.
Mm.
Alianza kupiga hizi mpira za yaani za watoto hizi kidogo kidogo hizi.
Mm.
Akakuja kwa shule hapa nini hapa Nyangulu. Alikuwa anapiga mpira mpaka hata anafika kwa national.
Ehe. Talanta alikuwa nayo. Mhm.
Sasa akaanza tu hivyo, akaenda kwa secondary anapiga tu mpira. Baadaye akaenda Nairobi kwa mama, tukasikia ameanza kupiga tu mpira kidogo kidogo kwa hizi ligi zilikuweko.
Mm.
Sasa ndiye akakua mpaka saa hii vile ameoa kama kwa ligi. Sasa tena sasa niseme tu ugonjwa ilimtoa tu kwa mpira.
Mm. Ilikuwa bahati mbaya sana hiyo. Mhm. Na labda ugonjwa wake ulimwanza wakati gani? Labda una habari kuhusu hiyo?
Ugonjwa siwezi jua kwa maana mimi nimeoleka niko nyumbani kwangu.
Mm. Eh.
Kwa tu siku moja alisema Otuoma anakuja hapa kujenga hiyo nyumba yake. Sasa ikabidi sisi tukuje.
Mhm.
Ndio siku nilimuona kuongea, hakuwa kama anaongea. Tena angekaa kama hajapatiwa support. Hata bibi yake alikuwa kama amejua signs zake za kuongea. Kwa maana alifika wakati akasema nataka Auntie Dibora. Sasa nikamuenda, nikamkutia, nikamshika kidogo kwanza nikaanza kupatia chakula. Lakini hakuweza kula kulingana na vile alikuwa anamlisha wenyewe alikuwa amejua. Tukilala tukifika asubuhi tena nikiamka nikimpangusa uso, nikichukua brush nikapiga piga meno mswaki, akaniambia nataka chai. Tena akanipatia. Kaanza kunyesha kidogo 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 kidogo. Sasa ikifika wakati tukikaa kiasi, ni akasema nataka tumalize kwa makaburi hapo. Nikuja ndio picha naona nikaonyesha mama alipiga hapo, sijui vile imekuja saa hii. Akianza kulia, nikampembea nikamwambia shangazi, Mungu ako na sababu na wewe utapona.
Oh, ilikuwa kaburi la baba yake.
Hapo mbele ni makaburi.
Mhm.
Sasa akakuja kwenye makaburi tukakaa pamoja hapo. Tulikuwa tu machi ya familia.
Mm.
Baadaye tukarudi na yeye huko, gari kamchukua wakaenda.
Mm. Mm.
Tangu siku hiyo sijawahi kumuona. Tunaambiwa tu tayari amefanya nini? Ameenda zake.
Kwa hivyo hiyo ulikuwa wakati nyumba yake ilikuwa inaingizwa. Eh.
Sasa sijawahi kumuona tangu siku hiyo. Ni kwa maana ako mbali na bibi yake.
Eh.
Sasa mambo ya ugonjwa ingine na ingine siwezi kuelezea. Mimi nilikuwa
Lakini kwa simu mmekuwa mkizungumza
hawezi kuongea na simu.
na bibi yake labda Rachel?
Rachel sikuwa na namba yake niongee, lakini mama wa Otuoma mwenyewe.
Oh, eh.
Nilikuwa tunaongea saa nyingine ukamuulizia anakuambia ako tu, lakini waya bado tu hali tu ni ile ile. Na mimi nawaambia tuachie Mungu anafufua.
Mm.
Na mambo yote tuachie Mungu.
Mungu.
Lakini siwezi kusema niliona ugonjwa, au siwezi kusema ugonjwa ulianza aje. Nilimwona tu kama vile alikuwa.
Mhm. Mhm. Okay.
Na kutoka kulingana na wewe unaweza sema Otuoma alikuwa kijana ambaye ni kijana mgani mzuri ama?
Kulingana na Otuoma, hakuna siku yenye alikuwa na macho kavu kwa sisi wasangazi wake. Niseme tu hata kwa boma. Alikuwa mtoto mnyenyekevu, mtiifu na akapenda mpira. Ukiona Otuoma kama ametoka, ametafuta nyasi ya ng'ombe, alafu ameenda kupiga mpira yake. Sasa akichelewa kukuja anaambia nyanya, tulienda mpira saa nyingine Onding au Kambare, nimechelewa kufika. Lakini siwezi kusema alikuwa mtoto mkorofi au mtoto maneno mengi. Hata sijui kama alikuwa anakunywa sigara kama amefika huko Nairobi, lakini hapa sikuona. Siwezi kusema chochote kwa maana nimesema tu shangazi alikuwa mtoto mzuri, alikuwa mtiifu, masomo yake alisoma tu vizuri.
Hata mpira alianzia kama ako tu nyumbani, akaingia primary kama anapiga mpira, ndio akaingia kwa secondary, sasa akaingia mpaka hiyo level ya national hiyo. Sasa kuanzia hapo wajua sasa vile walikuwa kwa boma ya nyanya, sisi tuko nyumbani kwetu, akatoka hapa akaenda Nairobi kwa mama yake. Lakini kwa maisha yake siwezi nikasema kuna mtoto hapa mbaya, hapana. Hata hawa wadadangu hao wengine, kwa maana kuna mtoto mwingine tena hapa anapiga tu mpira kama huyo Ezekiel. Sasa talanta yetu ya hapa ilikuwa mpira. Hata kijana mwenye amekufa hapo huyo alikuwa mpigaji wa mpira.
Ambaye ni babake mwingine.
Babake mdogo alikuwa anaitwa Washington Ochieng.
Ehe.
Lakini saa hii karibu 8 to 7 years tangu akufa.
Mm.
Tena alikuwa mpigaji wa mpira. Sasa talanta ya mpira ni ya boma. Ukienda dadangu wa nyumba kubwa penye ameoleka Ugenya hapo, akona vijana karibu wawili. Tena ako tu Nairobi kwa hiyo ligi ya mpira hiyo.
Mhm.
Sasa ni vile tu wako huko na sisi tuko huko, hata huwezi jua anapiga timu gani.
Mhm. Na ukiongea kuhusu talanta, pia hii Siaya County kuna pia wachezaji wengine mashuhuri kama akina Mariga. Labda mna relate na akina Mariga pia kwa hii familia ama yuko?
Siwezi jua, labda kama ni watoto washangaza, unajua uko utembea.
Kweli. Mhm. Okay, lakini kila kitu, kila Mungu ako na sababu ya kila kitu.
Sababu yake. Kwa maana hata vile tulikuja hapa hiyo siku ya kuingiza nyumba.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Rachel, nikaambia Rachel, mimi wangu ingawaje alikufa kama ni tuko na nimefikia wajukuu. Lakini hapa amekuja mapema. Akaniambia shangazi, vile niliapa kwa Otuoma, kifo nitakutenganisha naye. Lakini nikiona tu hali vile alikuwa naye nikijua huyu mtoto wa watu ako na kazi. Kwa maana vile mtu amelala ni kulishwa, funga napi, kila kitu. Kama si msichana wa moyo utamwachia kwa safari.
Kweli.
Lakini nikamtia moyo nikamwambia Rachel, lakini akasema andi kifo ndio itakutenganisha.
Ya, yenyewe tumeona amekuwa bibi wa maana sana.
Bibi wa maana, ingawaje watu nao hawakosi kusema mdomo. Hata nilikuwa naambia hawa wasichana wa hapa, wacha matanga Otuoma, kujitambia watu hata kama ni mtoto yako. Utasikia aje? Rachel amevumilia mpaka amefikisha Otuoma safari ya mwisho. Hata kama kuna mabaya amefanya hatujui, hata kama mimi niseme mazuri amenifanyia. Na mwenye amejua mabaya kwake na angoja atasema siku yake. Lakini amevumilia. Vile niliona tu Otuoma pale mpaka umsupport, umlalishe, choo ni hapo, mkojo ni hapo, nione kazi ngumu.
Ni ngumu.
Nilimwambia hata wangu alikuwa na spinal cord, lakini yote Mungu ananisaidia.
Mhm.
Kwa hivyo kwangu kama nikusema nasema ni heko kwa hiyo Rachel, Mungu alikuwa na sababu na yeye akae.
Kweli.
Otuoma kufa sio mwisho wa maisha. Tena vizuri ligi watu walimjengea nyumba yake ndio hiyo pale. Akaacha kufanya kazi nje, arudi nyumbani. Na asiseme ati hiyo ndio maisha.
Mhm. Yeah, tumeona kazi ambayo Rachel ningependa kusema kwamba heko kwa Rachel kwa sababu tumeona kazi ambayo amefanya kuanzia miaka za hapa nyuma, kuanzia ma 2019, 2020 hadi saa hizi bado wako pamoja.
Sahi.
Mm. Waje tumeona watu wanaongea mengi, wanasema kwamba oh, mara huenda alinini alikurogwa nini, vitu kama hizo. Labda umesikia vitu kama hizo.
Unajua kurogwa, mimi sijajua uchawi.
Mm.
Mimi siwezi kusema mtu amerogwa. Ijapokuwa mtu mwenye amesema amerogwa, yeye ndiye amejua uchawi. Mimi niliambia Rachel, hata kama amejaribu hospitali, kuna siku Mungu atafunua tu ufunuo. Hata kamwambia example, nilikuwa na mgonjwa mwingine. Mimi nilikuwanga CHP. Aligonjeka hii mguu miaka kidole.
Kidonda.
Lakini ilikuwa siku moja hao watoto wa university students akasema chukua hii na hii na hii weka kwa hiyo mguu, lakini huyo mtu alipona.
Ehe,
Nikimwambia siku moja utapata, hata kama ni mtoto tu mwenye anasoma atafunua, alafu atapata ugonjwa mzee na mzee tutumainie tu mzee atapona.
atapona.
Mimi nakuanga pastor, nikimwambia hata mwenye alikaa 14 years kama anatokwa na damu alipona.
Mm.
Nikimwambia hata Bartholomayo kibofu aliona.
Kweli.
Sasa Mungu ule wa zamani bado ako, atutumainie mzee atatembea.
Atatembea.
Lakini sikusikia akisema hii maneno ya uchawi, alisema tu mzee amegonjeka. Labda kama alijificha, lakini maana uchawi sikusikia akisema.
Mm.
Hata vile alienda kutibiwa nje ya ng'ambo akasema amejaribu, Lakini Mungu mwenyewe atafanya kwa mapenzi yake. Na nikijua tu naweza kugonjeka hata ukae miaka ngapi, lakini siku moja utafanya nini?
Utaamka.
Utaamka. Au kama Mungu amepanga utaenda, utaenda tu. Ndio.
Kabisa. Na tumeona marafiki pia wa Ezekiel wamefanya kazi nzuri sana. So labda ujumbe wako wewe kama auntie kwa marafiki wote wa Ezekiel ambao na watu ambao wamesimama na yeye katika hii safari.
Mimi naweza kusema kama ndio Ezekiel, nashukuru marafiki wote. Wakuwa marafiki wa football au marafiki tia wengine wote, kwa maana walimsupport kuanzia hiyo niseme tu 6 to 7 years, kama uko tu kwa nyumba, lakini unalishwa, unalipiwa rent ya nyumba, tena wanangoja bibi yako chakula wanakupatia. Naweza kusema Mungu awabariki, hata kama walitoa awaongezee, kwa maana mtoto mwenye anakusaidia si mtoto wako mwenye umezaa, tena mtoto anakusaidia si ndugu yako mwenye mlizaliwa naye. Lakini Mungu anasema Mungu awasaidie. Safari ya Ezekiel imeenda, na tena wasidi tu kusaidia mpaka siku ile taweka Ezekiel kwa kaburi nyumba yake ya mwisho. Wasife moyo. Hata wakisikia, wajua mtu akuharibu mpaka aseme maneno yake.
Kweli.
Lakini wasiangalie maneno ya mdomo. Hata wenye na post kwa TikTok yao wacha tu waseme. Kwa maana kama haijakufikia, huwezi sikia uchungu, utajua uchungu wa kitu.
Kweli.
Lakini kama imekuuma, utajua kumbe uchungu inakuanga aje. Sasa kwangu nasema tu hao vijana wote, marafiki, kila wowote mwenye alichangia, Mungu azidi kuwalinda, awapatie uzima, azidi kuwaongezea mpaka siku ile tafikisha mwili wa Ezekiel nyumbani kwao, tumfanyie safari yake ya mwisho, tumwambie yote ni ya Mungu.
Na labda pia Ezekiel alikuwa na watu wengi sana, kuna wageni wengi sana ambao watakuja hapa, hata watu mashuhuri. Hata usishangae deputy president anaweza kuja hapa, kwa sababu yule alikuwa mtu mashuhuri sana na mtu wa maana katika hii nchi. Kwa hivyo umpe tu mtu yote ambaye anataka kuja, mgeni ambaye hajaifika huku, direction, labda tuseme ametoka Nairobi, ametoka wapi, mahali popote pale, direction ya kufika hapa kwa Ezekiel.
Sasa mtu akitoka Nairobi akuje na barabara ya Busia. Akifika awache barabara kwenda Busia, aingie na barabara ya Siaya. Sasa ukifika Siaya unachukua barabara kwenda Akala. Sasa ukifika barabara kuja Akala, utakuja tena barabara utapita Puche. Ukifika Ramula kwa shopping center, unakuja mbele. Unapata tu sign post imeandikwa Ramula Primary School. Unachukua hiyo barabara itakuleta mpaka Nyanguru. Hata siku ile Baba Ezekiel alikufa, hii barabara itengenezwa tu paka hapa, magari yanasafirianga tu paka hapa. Sasa unasema tu kutoka Ramula nachukua barabara kuja Nyangulu. Na ukifika Nyangulu kwa shule, hata ukisema tu mtoto mdogo hivi kama kina Otuoma. Kwa watu kama tena alijulikana kwa ajili sana alikuwa mpigaji wa mpira. Sasa watoto wa zamani wamezoea tu hiyo tu Otuoma hiyo.
Otuoma, yeah.
Sasa from Kisumu, Luanda, Siaya Junction, sasa tunakuja na hii barabara kuja ni lami tu.
Na hii barabara ingine ya Bondo pia bado inafika hapa.
Sasa hiyo Bondo inapita tu namna hii. Sasa ukitaka kwenda Bondo, unachukua hiyo barabara kutoka Luanda. Tunasema tu junction ya Siaya.
Sasa tuseme sasa mtu labda anatokea ile ya Bondo anakuja huku.
Sasa ukitokea barabara ya Bondo, unakuja Bondo, ukifika nini? Ukifika Gombe.
Gombe.
Kutoka Gombe unakuja Ramula Primary School. Sasa unachukua hii rough road. Unachukua rough road ya kuingia Nyangulu. Sasa tuseme tu siku ya matanga, utafute mark chalk.
Ya wachore. Kuindicate.
Sasa waeke. Tena tukifika hapo kwa junction ya Siaya, ya junction ya kuja hapa ya Nyangulu, wataweka mandizi. Na tena if necessary waweke picha ya Ezekiel. Sasa hata kuonyesha watu direction. Sasa wakiweka picha hapo kwa junction ya shule hapo, ikiteremka hapa chini watu watajua matanga ndio hii. Ndio hii.
Labda tusikushushe sana, naona pia we hali ya anga pia inabadilika badilika. Labda jambo swali la mwisho, labda kuna kitu ambacho ungependa kusema na hatujakuuliza, kitu chochote kile, labda unaweza ukasema, labda kuhusu Ezekiel ama kitu kingine chochote tu.
Ezekiel alikuwa rafiki yangu. Ezekiel alikuwa tu rafiki yangu kabisa kabisa kabisa. Kwa maana kwa watoto hapa wote, mashangazi wangu, Ezekiel hapa ni uguli. Akikuona, unajua mimi niliresemble nyanya yao. Sasa vile sasa wananiitanga tu nyanya.
Naona mnafanana.
Nilifanana na nyanya yao kabisa. Sasa wakiniona wanasemanga tu nyanya ndio huyo.
Sasa wako na heshima na mimi sana. Sasa ndio watoto hao wote. Naweza akijua ni meno tu, yaani anacheka tu.
Mhm.
Akunikumpatia. Anasema Auntie Deborah ndio huyo.
Mhm.
Ndio maana nimesema tulilia, tumefikiria, kila zaidi yote tuachie Mungu.
Kweli.
Tena tusililie sana, tufunge njia yake.
Mhm.
Mungu alikuwa na sababu na yeye, wacha tumwachilie Mungu mwenyewe amweke penye anafikiria. Na kama kwa maisha yake na kama kwa uchungu wa kuugua, kama alienda nyume kulia machozi na kusema ugonjwa imenifanya aje, Mungu naye amsamehe. Kwa maana machungu yanaweza kufanya uongee au machungu yanaweza kufanya urudi nyuma kwa imani yako.
Kweli.
Lakini vile waliniambia nikasema acha safari ya Ezekiel pumzike salama.
Mhm.
Ni safari ya kila mtu. Lakini machungu kama vile aliumia na machungu isikamzuie kuingia kwa paradiso. Ni mtoto mdogo. Tena tulimweka jina ya baba yetu hapa Ezekiel. Baba alikuwa akiitwa Ezekiel hapa. Sasa vile tulimweka hiyo jina Ezekiel, sasa tumuitanga tu baba. Hata ukiangalia kwa hizo Facebook yao nilisema I used to call you baba.
Ehe.
Nikamwambia have nice journey.
Hey, pole sana anti. Kila kitu kitakuwa sawa. Venye nimesema hapo awali, Mungu ana kila sababu.
Ile sababu
Na hiyo talanta ya mpira kwenye ile boma haitaisha, bado itaendelea kukaa hapo.
iko.
Ya, kuna hao vijana wadogo wenye nimeona. Mungu pia atachagua mmoja hapo pia aweze kuinua boma.
Hata mimi na msichana mwenye naona hapo mnono mnono, hata anapiga mpira ya miguu, ni msichana.
Ehe. Mhm.
Japokuwa mguu iliumia kiasi, lakini tena kwa shule anasumbua mpira kiasi.
Atakuwa sawa. Ameshinda vikombe pia. Mhm.
Hata mjukuu mwenye mnaona huyu mdogo huyu, hata saa alifika, ingawaje ni ya mashairi, alifika kwa national.
Mhm. Ehe.
Nikimwambia utapiga mpira kukimbia, anasumbua kukimbia sana kwa shule.
Mm. Yeah, kwa hivyo talanta bado ziko hapa na Mungu atakuwa nanyi.
Ziko.
Kuna msanii pia hapa? Wewe ama? Oh, unaimba?
Hata huyu mjukuu wangu. Na drama. Sio drama, sijui anafanyanga aje, nini kiimba na wanacheza cheza mikono, sijui anafanya aje.
Mhm. Ni dancer.
Alifika ni mwezi wa 7 alienda Eldoret National.
Oh, wow.
Huyu mtoto mdogo huyu.
Wow. Huyu mwenye amekuwa hapa mdogo huyu? Hey, wow, congratulations.
Huyu mtoto wangu mdogo hata kuna mapicha hapa nimepiga, alifika Eldoret.
Ehe. Na venye anakaa mpole mpole hivi, kumbe ako na talanta.
Yake kuchezea unaweza hata usijue ni yeye.
Mm. Anakaa mpole, anakaa na neno.
Sasa anataka penye taambia watu penye alienda yenye aliona.
Mhm.
Vile alikuwa akifanya nini kuku yake.
Eh? Wow. Sawa sawa, asante sana anti kwa kupata muda. At least umetueleza mawili matatu, na kupitia hii video watu wengi sana watafahamu pia kuhusu Ezekiel kwa sababu
Ezekiel hata president akikuja tuko tayari.
Mhm.
Kwa maana Ezekiel alianza mapema.
Yeah.
Alianza mapema na Mungu naye akasema nitakuweka mahali nimekufikisha.
Mhm.
Hata ndio maana huwa anasema haki ya Mungu ni heri hata mtoto kama amezaa mtoto nje kabla hata kama hajaoa, watafute mtoto atuletee hapa.
Ehe.
Tutampokea.
Kukuwe na mjukuu at least. Yeah, who knows, labda Mungu atajibu.
Haki ya Mungu hata nitawaambia kama kuna msichana mwenye Ezekiel alianza mapema hata kama hajaoa, waniletee huyo mtoto nitachukua.
Aletwe.
Aletwe.
Mumuone.
Haki ya Mungu tumuone. Tukumchukue kama mfamilia. Kwa maana mtoto anaweza kuwa vijana ni vijana.
Kweli.
Vijana ni vijana.
Mhm.
Hata mimi niko na wangu mwenye alizaa na mtoto wa shule. Sasa hivi niko naye karibu miaka 6.
Mhm. Ulimkaribisha vizuri.
Waliniletea na miezi 2 mama karudi kwa shule.
Mhm. Alikuwa high school bado?
Sasa hivi sasa msichana amemaliza form 4 sasa, lakini mtoto niko naye.
Ehe. Mhm.
Niwaambia sitaki damu yangu iende nje.
Kweli.
Sasa ingekuwa imepatikana kwa sehemu mahali pengine kama inaweza. Ai.
Mhm. Hey, anti poleni kwa msiba. Kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Yeah. So labda tufunge hii interview leo. Yeah, so thank you so much guys for watching.
Kuchanga. Otuoma was a celebrity. He's died a Kenyan celebrity. Okay? Even the football fraternity itself will look after his death. So don't come here.
That's what I said. Thank you.
Don't come, hang on, let me talk. I didn't talk over you. Please have some etiquette. Thank you. Do not come here and behave like without you people huyu hatazikwa. Patieni Otuoma heshima kwa matanga tafadhali. Mnasikia? Na pia mjue you are not welcome. Nyinyi ndio mnaenda huko na vierere zenyu, right? These people, if they ever need help, watakuja hapa waitishe help, tuwapatie msaada. You people are behaving like without you people, this family is not going to be buried, this family will not get support. I want you to know and very well mjue kwanza, Otuoma ni chali wa mtaani msee. Otuoma ni chali amezaliwa Mbote, amegrow Mbote. There's a very good union kwa hizo ma estates, Mbote, Ulolo, whatever the estates around them. Hao ni watu wa mtaani, right? When people die, they come together. So people, let us not fight over someone else's body. It is so disrespectful, manze. Imagine unasikia mtaani. And some of you don't even know this person. You don't even know the family. A lot of you are doing this out of wanting to have that validation or traction ama muonekane. We can support them, but we do not have to fight over their choices. Okay, rule number one. We do not decide for them what they want. Wako na familia. Kama TikTokers, tukaeni kando. Ile direction tutapewa. If you feel it's okay with you, you can support. If you feel it's not okay with you, do not support. You cannot give people rules and decide for people what someone needs to do. It's really low and it's so uncultured. Let's not do that bana. Alafu hizi mafights mko nazo hapa, tuachaneni. Let's give these people peace at this point in time. If you want to celebrate the dead, celebrate them in a loving way. Si ati vita mara sijui nani anafight nani. Maze haikai poa. Unaona, we might not get along here, but at this point in time, I think we are all mourning in one way or the other. Let us not make it a fight of the who's and who's. Everybody wants to show themselves, right? I'm asking with a lot of love and favor. Let us not tumefanya matanga ya uchali ikuwe ni kama watu wanafutana, wanapigana, wanapingana. And any of you that don't feel like they don't want to support, please.
Ati wewe uko UK utaenda matanga, wacha kupea watu advice. We mama, we mama mzee, uji watu kitu wanapitia Kenya. Takataka hii unakaa kwa muti. Uji watu wanapitia ati the right, the right. Umbwa wewe, setani mkubwa kutoka UK. Unajua watu wanapitia nini kwa family? Kondo mzee, setani.
So
Pigana na watu wengine wa TikTok.
with all the respect for Otuoma, guys, I ask you all to hold yourself properly, and you need to understand that we are dealing with all sort of people.
Guys, ati, ati,
We are dealing with some illiterate twats hapa. So tupatieni Otuoma heshima at this point, please.
I want to give you, I want to tell you guys one thing.
Yeah.
I'm not talking as a family, but I'm talking about someone amekuwa pale tukitoa watu ya mochari. It's only family na sisi watu wa TikTokers. Hatujaona watu wa footballer, hatujaona watu wengi wote. It's only family na watu wa TikTokers. So guys, we work with what we want, we have right now. So this is mimi what I'm saying is what I get from the family. So for now, we cannot budget na chenye hakuna.
But Malisafi,
So, yeah.
do you think it's right now to start talking about kujengea mama yake nyumba, or it's right now to wait and see the...
Mimi sijaongea about kujengea mami nyumba. Guys, munisikize clear.
No, me, I'm talking about the chicha, what the chicha just said here.
Sikizeni, sikizeni guys.
For now, guys, mkue kwa ground, guys.
I think most of you tulia, tulia, Malisafi, tulia, tulia niwaambie.
Wacha nitoe watu kwa guest. Guys, wacha niwatoe watu kwa guest hapa.
Tulia niwaeleze, tulia niwaeleze.
Because guys, we Big Daddy, kwa saa hii wenye wako kwa ground is only TikTokers than the family.
Tulia Malisafi niwaeleze.
Only.
No. Malisafi, listen. Can you just listen to me one minute? Guys, everybody listen. Kila mtu amekuwa na say yake and we all have different opinion on this issue. I agree with one point. As much as TikToker tuko involved, which tutakuwa involved fully whether the family wants it or not. Otuoma ameshinda kwa hii TikTok. Otuoma hakukuwa na hao watu kwa nini kwa grao. Some of them hata kwenda kumtembelea. We respect your opinion ati as you've stated it. But the bottom matter is, can we just let those people watupatie way forward instead of us coming here starting to shout E, A, B, C, D. But Malisafi, thank you for one thing. Kwa kukuja kuleta ile timu ilikuwa inataka kuaibisha umama kwa historia ya nyumba na nini na nini. Guys, it's time for everything.
Nemani, that was the topic. Sasa mimi topic ya kuchanga, mimi anakuja kutusi nini nimekosa nini?
We will just Tutapata green light from the family.
No, mali safi, Big Daddy,
Ah,
Mwiti pia kuelewa
Big Daddy amini.
Mwiti umenipitia bila sababu.
what was going on. Mwiti.
Zile mashetani mko nazo, hata unaona Joffrey's mashetani yako nazo za Germany anashautia ati na anatoa opinion yake. Zile mashetani mko nazo hii TikTok Kenya, kila mtu ako na mashetani zake. Muende Pastor Kanyari kwanza kuja kwanza before anything, mnaombanga hata kama kwanza before anything, kwa sababu kila for real, for real everybody ako na their own mashetani kwa hii app.
So, Mwiti, Mwiti.
First and foremost, mali safi au ni ujielewe kenye nimesema.
Tuache family decide jameni, ati.
Yeah, exactly.
Mbona tuna decide But
That is what I'm saying, Big Daddy. That is what I'm
But
let's wait for the
saying.
guys, guys,
family.
Family ita decide.
mimi sisi tuko kwa ground, guys.
Then itatupea the way forward, Mali safi.
Guys,
Unajua tunaweza sema
Unakuja
wait.
sisi tunapea Recho yote, Recho
kutuambia kama nani?
Wait, wacheni niongee.
atuambie hata hataki hiyo pesa.
Guys, Mwiti, mimi niko kwa ground. And this is what I want to say, you guys. It's only TikTokers wako pale na family. Number one. Kwa hizi 2 days. Umeona? It's only TikTokers in the family. Guys, we can't budget what we don't have.
Tunawezananga na hii meza.
That's number one. Number two, guys, mimi naongea, mimi sijasema watu wachange pesa hivi hivi. Naongea it what I got from the committee ya matanga. So, mimi, that's what I'm talking about. Mwache kunionea jameni. Na even the topic,
No, tukuoneni. Mimi nimekuelewa kuanzia
No, but hatukuonei.
wait, even the topic, wait,
the word go.
Listen.
Nimekuelewa kuanzia the word go, but tusidecidie family.
even the topic was not about the topic here, Mwiti, unielewe.
Hiyo ndo kitu tunajaribu kusema.
The topic was not about mtu anachanga wapi. The topic ilikuwa hapa, kuna group walikuwa wanapanga kesho kuchukua kuenda kwa kuhoji mamake Otuoma kwa kupiga kamera vile anakuwa anaishi. Hivyo tulikuwa tunaongea. Not mambo ya kuchanga, mambo ya kichanga baby ni mambo inatoka kesho, family watawaambia the way forward. Sijaongea hata mambo ya kuchanga hapa.
Munaweza nipea nafasi niongee?
Aya, ongea Geoffrey.
Munipee tu hata kama ni 10 minutes niongee.
Ongea.
5 minutes.
Ongea 5 minutes.
Nataka kusema guys, respect family Otuoma. Otuoma kuna mipango mingi, alikuwa footballer, alikuwa mtu wa TikTok, alikuwa mtu wa Instagram, anajulikana mpaka all the whole world. Alikuwa mchezaji, tuwape time. Kuna wanaongojea mchezaji, lazima familia huyu ifocus. Guys, tusikue watu mingi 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 mingi. Wengine watu wako UK waliolewa na wazungu, hata wajawahi lipiwa mahari. Unajua ukiolewa na mzungu hakuna mahari unapata. So hata wajui mahari vile Rachel alilipiwa mahari, lazima wasort huyu mtu alilipiwa mahari aje.
Ni kama bangi iko legal Germany.
Guys, wacha nikwambie guys, this is what I want to say guys.
Kwani bangi inakuanga legal Germany, Malisafi?
Wacha niweke hii line vizuri.
Hata mimi sielewi.
Iko legal.
Guys, according to go ground, mimi niko kwa ground guys.
Ai.
According to the ground iko guys, hata kama mtu alikuwa amejulikana, is between family and TikTokers ndio wako pale wawili.
Yeah.
Guys, I'm talking the truth yenye iko pale. Hata kama Otuoma alijulikana kwa hii siku mbili, it's only family, it's only family and the TikTokers wako pale guys.
No, Malisafi, but wacha
That's what I want to say.
Malisafi, but I know, Malisafi, I know sisi tutaletewa kila kitu na Recho. Recho akikuja tuambie sisi tumepanga hivi na hivi na ni hapa ndo tunataka sahi usaidie. Sisi kama TikTokers of course tutajitokeza hapo kwenye atatuambia tu tusaidie.
Yeah, lakini yenye nilikuwa naongea it was not that. Mimi nilisema watu wananiuliza hapa nikasema mambo ni kesho, wataongea kesho, family wataongea about the pay bill kesho.
Ah, ilikuwa mambo ya matusi.
Lakini tulikuwa ongea hapa about what I was talking about guys, it's about what wataenda huko kwa kamera kuwatch mama kubwa.
Mali safi.
Wacha kunisumbua.
Malisafi, can I say some something, Malisafi?
Yeah, mimi nimeunderstand Malisafi alikuwa anatetea kuna group inaenda kuchukua video ya Mama Otuoma watuletea hapa venye Mama Otuoma anakaa, na hiyo ndo Malisafi alikuwa anatetea
Malisafi,
Yeah.
kuwa kuna group imepanga kwenda kuaibisha Mama Otuoma kuleta hizo
Malisafi, naweza ongea?
Au ukaongea, mimi hata nimechoka.
vitu kwa
Thank you so much. First, may the soul of Otuoma rest in eternal peace from me and my family. Our sincere condolences to Rachel and the family of Ezekiel Otuoma. I've personally interacted with Otuoma sometimes back, nikiwa ball boy Sony Sugar. That was way back, I was very young. This is my point, Malisafi, and all those who are here. Number one, hii matanga, hii mazishi, it's bigger than we are thinking. Otuoma was not only a TikToker. Remember, there is Football Kenya Federation. There are football clubs yenye Otuoma amewachezea. Unaona?
We have got friends, we have got families, and now we have got TikTokers. But one thing that is happening with TikTokers, na mnajua, TikTokers, we always want to be the first. We be at the forefront of every other thing, forgetting that there's a family behind it. You get it? So, Malisafi, it is not the right time even to talk about nani anasaidiwa, mara nani anasaidiwa. Like tumeanza kupiga hesabu na pesa yenye hata haiko.
Auka, Auka. Mimi hata sijaongea hiyo story. Me, I was talking another story kabisa. Dana Rose amekuja na hizo story.
Unaona? So it is very wrong. Tunaanza kuongelea pesa yenye hata haiko na we already budgeting on venye inafaa igawie mara the mom, mara Rachel, mara nani. That is uncalled for right now. Is not like hiyo time haijafika. So what if this is my point, Malisafi. Nyinyi kama watu mko kwa ground, Can we have one single channel of communication? Somebody who is in touch with the family or the committee there at home. Wanasema hapa ndio tuko leo.
Cheki, Auka, Auka. Auka, let me cut you here. Auka, mimi niko kwa ground since Otuoma akufe nikapeleka wa mchari. I want to explain this. For now watu wanaona Auka is the family and TikTokers. And whatever, mimi sikuwa naongea mambo ya family. Mimi nilikuwa kwa meeting leo, nimeambiwa pay bill itatoka kesho. Na hiyo ndio chenye nimesema hapa na story ikaisha hivyo. Story ilikuwa nasema hii mambo ya watu TikTokers kwenda kuanza kuhoji mamake nani, mamake ni nini nilikuwa naongelea hapa. Mama Otuoma kugonganisha hizo family. Nilikuwa it was a very devil plan tomorrow to go and take video to aweke Rachel in shame, to embarrass Rachel. That was what I was talking about here. But for now, Otuoma alikuwa amejulikana. But remember, hata kwa Mucha tulikuwa na family and only nini. And the other the committee is the family and the TikTokers ndio naona pale.
Can I say something, Malisafi?
So for now hatuna mtu mwingine from ile Kenya yote.
No,
Big Daddy, one minute. Malisafi, mi nakwambia hivi. Otuoma was an icon. There will be cameras. There will be news. Sasa TikTokers peke yake. Kutakuwa na news, kutakuwa KTN, Citizen TV. People will come with cameras. Otuoma was a footballer. He was a football icon in this country. Si TikToker peke yake. Sawa.
And by the way, he was not only a footballer for one club, he was for several clubs.
Several clubs here in Kenya. So kwa hivyo kamera zitakuwa whether we like it or not.
Yeah, so mimi, so that was not mimi cha nilikuwa nataka, nilikuwa naongelea na TikTokers. Mimi ni TikTokers. I was talking to TikTokers to wakuwe na adabu, waache kuembarrass. That's what the topic here. Topic ya hizo mchango ya pesa Dada Rose ndiye amekuja nao hapa. So mkiongea, please address Dada Rose direct. Tafadhali.
Then another thing, Malisafi, nilikuwa nataka kusema, sisi kama TikTokers, this is how we always do it. Naona hii mazishi, we are only going there as friends. Mwenye tulijua Rachel and we knew Ezekiel. Sisi kama we are just friends, unaona. But what is happening right now is like we want to own this mazishi like ni yetu. Unaona, we even want to draw the budget for these people. No, we should not be there. Sisi nafaa we just compliment, waseme bana, Rachel akikuja hapa aseme, guys, nyinyi ndio mmekuwa my support all along. I've lost my husband. Tuko na budget kama familia. This is the deficit we have. Mnaweza nifanyia nini? Kunisaidia. That is where we chip in.
Ah, hapana, Auka, no. Let me tell you. Rachel, hapa I'm not going to say it's true.
Let me make my point. Let me make my point.
Yeah, but it's really wrong.
Yes.
We are not going to wait for her to say it.
Ndio nasema let me just make my point. Okay? Unaona? So if, after that, sisi kama TikTokers, depending on how you interacted with Rachel, you will know what to do. Unaona? But people, umesema people like Chicha are going to promise 10 million from nowhere. It's so crazy, man. Like it's just crazy.
Hey, Chicha alienda kupromise madam nini? Atasema TikTok itatoka 10 million.
And that's what I was
Chicha only promised 10 million, so.
myself, that's why I was saying I called.
Promise. Alisema TikTok itatoka na 10 million.
You see, like
Alafu amesema hapa sisi tunaongelea mambo ya matanga, yeye anaongelea mambo ya kujenga nyumba. Like serious.
So unaona Malisafi, such things, it's so crazy. Unaona? So sisi tutakuja in as friends of Rachel ama watu wanajua Ezekiel. Whatever we will raise, how they are going to spend it, that is now none of our business.
But actually, Auka,
Unaona, chenye watafanya nayo hapa tuko.
Another thing, guys, is Auka.
Auka, can I say something before Big Daddy, one minute.
Pia kuna kitu mnasahau, Daisy, ngoja. Kuna kitu mnasahau. Auka, there's something you guys are forgetting.
One minute nikwambie tu.
Daisy, please, just before nisahau point yangu.
Yes.
Auka, Otuoma did not die nini, an active footballer. Plus remember these people, hizi nini mnasema they have really exhausted by kumchangia hizo pesa, alikuwa anafanya therapy, Indian stuff. So as at now, we would not say they would be that active in participating in kind kwa hiyo funeral based on what they have done with him in the previous situations. I'm just putting that one out there.
But Big Dad, that's what I just said. Rachel atatuletea kwa tuambie footballers mafriends zake wametoa hii familia, mimi nimekuwa sasa, nyinyi mnaweza nisaidia hapa. Sasa kama sisi TikTokers tunasema okay, now we can at least support from here.
I don't think
Huh? Lakini hatuwezi sema kwa sasa baby limetoka, hata hatujui ni nini wanataka, maybe tutoe pesa mingi ama tutoe pesa kidogo na isitoshe.
no. No.
No.
Can I say something? Please. One minute. Angalia. I think someone who is in pain, mtu mwenye ako kwa matanga like Rachel at the moment, haizi kuja hapa aseme I need this kind of amount and expect you guys to think we need support. Kama akina, yani anaweza imagine like all of you were watching whatever she was going through, mambo yenye amepitia, and then and expect nyinyi like TikTokers wote wenye tuko hapa like to reason and no, she will not come. She doesn't have even that energy to come here online and say I'm having this kind of amount, I'm waiting for you guys to support me. I'm not in that support, and I don't think it's going to happen like that. 100% it's not. Sisi kama TikTokers, nani alikuwa hapa, Rachel is our someone we know. She's been there for Otuoma. She's been supporting Otuoma.
Familia yako wamefikiria pesa zitatoka mingi TikTok.
Wait.
No, sikiza Daisy, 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 kama hawezi kuja, si then atupee one spokesman.
Ona Mali Safi, before I drop, let me just make my last point, right?
Enye, kwa sababu si tunaenda hapa Malisafi anasema one thing, tunaenda huko kwa Cindy, sijui Kolo anasema familia wasikizani, huku nasikia familia inasikizana, huku unaelewa?
Okay, maybe, yeah, maybe. Exactly. Exactly.
Like we need a spokesman at the end of the day.
Mheshimiwa, wacha niwaambie, no, mimi nawaambia ukweli.
Yeah.
Unajua mimi sifichangi maneno.
Haya, sema.
Nyinyi mtaficha maneno mingi because mnaogopa mtasema na Land Rover za Nairobi. Is not easy hiyo mpaka kuelewana rahisi rahisi. Inachukua kasoro kidogo.
Wewe Geoffrey hatukusikii.
Hatukusikii Geoffrey.
Hamnisikii?
Ongea, ongea tena.